Okay. Kwa watu wetu wa supporters wa Raila Kenya mzima na Afrika kwa ujumla, especially wa Kenya, nataka niwaambie ya kwamba musikuwe na wasiwasi na wacha wale wanalia, wacheka, wanacheka, wacha wacheke, na wao pia wanasahau haraka sana. Juzi hapa walicheka Raila Amolo Odinga akilose election, akirigiwa election ya 2022, wakasema Raila ameisha na ameenda Bondo. Raila alirudi kama ako strong sana, ambaye akakuja akatolea wafuasi wake aibu. Then hao watu tena wakasahau tena wakarudi tena eti wanacheka ya kwamba Raila Odinga amelose kiti ya chairman ya AU ya Afrika. Mimi nataka kuambia watu wetu wa Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Nairobi, Mombasa, Kisumu, kila mahali ambayo supporters wa Raila Odinga wako, msijaribu kuingia kwa trap yao watu kusema ya kwamba Ruto must go. Hao watu hawajaitaka Raila Odinga kuwe president, hawakuwahi taka Oginga Odinga kuwe president. Oginga Odinga aliwashughulikia, dakika mwisho walimruka. Raila alisaidia hata Uhuru akasema Kibaki tosha, wakamruka. Akakuja akasaidia Uhuru Kenyatta, wakamruka. So mimi naomba watu wetu mkuwe calm. Na mimi nataka kuambia watu wetu hatuna time na hatuna haja na tuko na haja ya kurudi kwa barabara. Kama hiyo ndio furaha yao ambao walisherehekea huko Nyeri, wapi na kila mahali wakisema ya kwamba Raila Odinga akirudi tunaenda kwa join kwa barabara. Hiyo barabara wataenda na mtu wa Mathira, wataangalia ule mama ya activist Martha Karua wa join nao na wengine kina Eugene watawajoin waende maandamano. Sisi juu wametuonyesha kwamba hao watu hawajaipenda Raila Odinga kutoka ndani kwa mfupa yao, hawajaipenda Raila Odinga. Nataka niambie supporters wetu, sisi tuko na Raila Odinga na mali tatuambia tunaenda tutaenda, but hatuta join hao watu wa Mathira, hatuta join hao watu wa Murang'a, hatuta join watu wa Kiambu. Kwa sababu hao watu wametuchukia in passion. Mtu akichukia baba yako asikudanganya na kupenda. Wanapendanga wale wanajifanya ya kwamba wanasupport hizo maandamano zao. Unaona, mimi nataka kusema ya kwamba ODM party haikuundwa ya ikuwe kama NGO ya kupigania human rights. Iko kazi ya human rights, iko watu wengine, political party inaformiwa ili tuchukue power ama tukue ndani ya power. Enough is enough. Ile wametufanyia kutoka kwa Oginga Odinga, wamefanyia Raila Odinga. Eti Raila Odinga akitaka kiti Kenya wataki, akikuja nje pia wanamuombea anguke. My friend, tunasema ya kwamba tutafundishana lesson hapa mbele. Tunashukuru William Ruto ulisoma na sisi 2007, umetuonyesha upendo hata kwa hii election. Ile heshima ulipea baba akiingia kwa gari akienda kwa hiyo voting. Hata President Uhuru Kenyatta hakufanya tukienda kwa election hii ya 2020, 2022. So mimi nataka kusema ya kwamba mkifikiria turudi hapo eti sijui Zakayo, sijui Asuke, sijui Kasongo, mnajisumbua. Sisi tunasema watu wetu mtulie, Raila hajai lose option na hajawahi shindwa vita. Akianzanga anajua exit ya hiyo vita inatokea wapi. But this time round, na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, hii madharau yenyu hii, Raila ni vile tu anapenda Kenya. Hii madharau yenyu hii mnashindanga mkifanyia watu. Sasa hii nyinyi mnatakanga nyinyi mmekuwa kiviongozi. Moi mlihangaisha, sasa hivi mnataka kuhangaisha Ruto. Raila pia mmehangaisha hiyo miaka yote. Kwani nyinyi ndio wakina nani? Sisi tunasema ya kwamba kama Raila angekaa tu kando kidogo, sisi tungemalizana na nyinyi. Hiyo madhara mungetufanyia tena, amungewahi fanyia kwa watu wengine. Na mimi nasema enough is enough. Watu wa Mombasa, Waluhya, Kisii, Wakamba, Mijikenda, Wamasai, kama hao watu walihangaisha Moi, hawataki Raila Odinga kuwa hata president wa nje. Na ni president inakuwa nini ya Kenya, hawataki. Hawataki Ruto, wanamhangaisha. Moi ukisikia historia walimhangaisha. Hata nyinyi wa Kisii watakubaliana na nyinyi, watu wa Coast watakubaliana na nyinyi. Enough is enough. Lazima hao watu wakue kwa maandamano. Nataka hii kitu William Ruto, tunataka hao watu waende opposition full. Nimeona ule mjamaa Mathira na ule mama activist Martha Karua wameungana mahali kwa chai, wakora wengine eti wanajifanya wanapanga. My friend, baba usikubali kukaa na hao watu. Wacha tukae na William Samoei Ruto, tukae na watu wa Rift Valley. Sisi wote tulitoka Sudan, wacha tubaki hivyo na watu wa Mombasa. Hapa kwa Ruto hapa ndio tunaweza pata presidency rais. Hao watu wengine hawaoni watu, wacha tuone. Sisi hata mkicheka mfanye nini, Move ya Raila hapo hapo mbele mtajua mjuji. Support Raila Odinga, mkae gangari, tu support Raila Odinga, tukue nyuma yake. Baba bado tarimoni, baba aende asiende. Wale walisema ya kwamba baba anaenda watabambana na sisi. Sasa ndio baba atashika mpaka mguu zetu. Asanteni na Mungu awabariki.
We accept the results and I've congratulated my competitor who has won, and I wish all the best what he's doing. So there will be a lot of blame games that are going to be played. And people are going to say, oh, it is because, oh, Baba did not do as much as we expected. Oh, it's because Baba is now tired, because he's too old. All sort of things. Oh, that maybe because those people used more money than they used. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself